Before the sun rises, farmers are already hard at work in Chilangala, where most people survive on less than $2 a day.
Maisha ya Chilangala kwa kweli ni ya kiumaskini kwa sababu hatuna maji, hatuna umeme, hatuna kituo cha afya, hatuna ghala na mjini kwetu ni mbali. Wanakopata maji wanakijiji wa Chilangala ni mtoni kwenye umbali wa kilomita 5, na hilo ndio kero kubwa kwa wanachilangala.
This challenge was a driving force behind the launch of Linde Mtwara Agribusiness Support, a joint project of the governments of Tanzania and Finland, with technical support from NIRAS Finland. Our first step was to support formation of village-based community banking groups, VICOBA groups, and train them in business skills to improve their income. When we explored business opportunities for these farmers, they found it hard to identify small businesses they could engage in.
Changamoto ninazozipata kama nikitaka kuanzisha biashara kwenye kijiji, kuna kikwazo cha mtaji kutokuwa mkubwa. Kwa hiyo unapofikiria kuanzisha biashara, mtaji wako unaweza ukaishia tu kwenye nauli nauli na chakula.
Cashew production is the most important cash crop in Mtwara, but the elevation of Chilangala in Newala district on the Makonde Plateau is too high for cashew to do well. So these farmers, who are among the poorest in Tanzania, rely on other crops. When we asked farmers what they produce on their land, they told us that their most important cash crop is pigeon pea.
Ninapozipanda zile mbaazi shamba zinakwenda vizuri, ila kuna changamoto kidogo. Changamoto zake kwamba zinahitaji tuwe na madawa pia, kwa sababu zinasumbua wakati wa kutoa maua, zinakuwa na vijidudu vijidudu hivi, na ndio zinasababisha kutoboa toboa.
It was clear that farmers could benefit more from the trade if sufficient volume could be sold to one major buyer and if logistics could be managed efficiently. Limas contacted the major buyers of pigeon pea in Dar es Salaam. One of them, Export Trading Group, expressed interest in making buying contracts with groups of farmers.
ETG manages a vertically integrated agricultural value chain with operations which span from procurement, processing, warehousing, transport, distribution, and merchandising. So we have presence in 30 African countries and worldwide. We got involved in Chilangala because of Lima's support and because ETG is looking to expand their market of pigeon pea in the region.
This was the first time these farmers signed a contract with a trader. It stipulated the agreed price structure and the required quality and quantity. The first year trading was quite successful, and in the process the farmers learned some lessons.
Nilichojifunza kupitia na watu wa ETG kufanya nao biashara ni kwa sababu ninakuwa na soko la uhakika.
It was also the first time they opened a bank account.
Kwa mara ya kwanza tulifungua benki, kwanza tulikuwa tumechangana fedha kutoka kwenye kikundi chetu. Mradi huu wa ununuzi wa mbaazi na wale wataalamu na sisi, na mimi natarajia kabisa kwamba naweza nikafungua akaunti yangu.
This year, more than double the number of farmers have signed up for trading, and the volume they want to sell through direct trading has quadrupled.
The buyer is also positive.
The benefits for ETG would be mainly a better quality produce for export. And the benefits for Chilangala farmers would be a guaranteed access to a market, access to inputs, a business mindset, and improvement of living conditions.
Faida wanayoniletea Limas pamoja na ETG ni bei zao za biashara kuwa za uhakika na kujipatia fedha kuwasomeshea watoto wangu shule pamoja na kuwapeleka hospitali.
The first groups to start trading have also started conservation agriculture demonstration plots on their own fields to learn techniques to increase yields.
Nilienda kwenye Limas kwa sababu wao waliniunganishia kilimo hifadhi, ambayo ndio kilimo kisichokuwa cha kuhamahama. Kinakuwa kizuri kwa sababu kinalimwa kwa muda mrefu pahala pamoja, kuto kuharibu mazingira.
Last year, 100 farmers bought and sold 9 metric tons of pigeon pea. This year, 240 farmers have signed up to sell 43 metric tons of pigeon pea. The buyer is taking over direct contact with farmers. The first step was public meetings in 11 villages to encourage farmers to sign up for contract farming. Limas is not buying or not selling anything, we are just facilitating. So we are now bringing you together, and Nadia is here for Export Trading Group, so leave it to her to talk to you about this.
Limas has been a key facilitator in this scheme. I don't think ETG would have reached Chilangala Ward without its support.
Tunaweza tukafanya hii kazi kwa pamoja kwa sababu tutakuwa tunasaidiana. Sisi tutakuwa tunahitaji vitu fulani fulani kwao, na wenzetu kule watakuwa wanavipata na kutuletea. Hata kama ni tutakuwa tunakopeshana kupitia kilimo.